Karibu mtazamaji katika mazungumzo yetu ya leo, ambapo leo nimebahatika kuwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa Tanzania awamu ya tatu, tukizungumza naye kuhusiana na yaliyojiri hususani hapa Kenya kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Kenya, Rais Daniel Arap Moi. Kumbuka amefanya kazi pamoja na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa takribani miaka 7, lakini pia kama mkuu wa nchi. Na hii leo tuko naye hapa Nairobi ili kuweza kuzungumza machache akiongoza ujumbe wa Tanzania katika maombolezo haya. Mheshimiwa Mkapa, karibu sana katika.
Asante.
Naam, pengine Mheshimiwa Mkapa, umefanya kazi na Mzee Moi kwa kipindi ukiwa mkuu wa nchi kwa takribani miaka 7 na umekuwa ni mmoja wa watu waliopigania kuhakikisha kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki inarudi katika uhai wake ambao hivi sasa tunauona ukiendelea kushamiri. Pengine hisia zako kuhusu Mzee Moi ni zipi?
Kama ulivyosema, nilishirikiana naye katika kurudisha uhai wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hiyo ndio kumbukumbu yangu kubwa ya kufanya kazi na Rais Moi. Nilimkuta yuko madarakani, ameondoka, mimi niko madarakani.
Ndio.
Kwa hivyo kwa muda wa miaka 7 tumeshirikiana, kwanza kujenga maelewano kati ya wananchi wetu, maana kuvunjika kwa community kulileta uhasama kidogo, lakini kurudisha tena uhusiano wetu mzuri hasa kwenye biashara, lakini vile vile kukuza umoja wa wananchi wetu wa Afrika ya Mashariki.
Ndio.
Ndio maana tukakubali kuanzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini mazungumzo yalianza hata mimi kabla sijaingia madarakani, kwa sababu yalianza na Mzee Mwinyi. Kwa hivyo hiyo ndio jambo kubwa nitalokumbuka na kushukuru kufanya kazi na Mzee Moi. Nitamkumbuka zaidi kwa sababu ya falsafa yake ya amani, upendo na umoja, kwa sababu hizo ndio nguzo tatu za maendeleo na utaifa wa nchi yoyote, hasa nchi changa kama zetu sisi. Jambo lingine ambalo nalikumbuka sana ni kwamba alizingatia sana hoja ya kuelimisha watoto, kuhakikisha wanamaliza elimu yao ya msingi mpaka ya sekondari. Halafu vile vile alisisitiza sana kuwapa uwezo wanafunzi wa kike particularly, kwamba hao nao wanastahili kupata elimu. Unajua katika nchi changa hizi kuna male chauvinism nyingi sana, lakini yeye alisisitiza kwamba watoto na hasa wa kike wapate nafasi ya elimu na kujiendeleza na kushiriki katika kujenga nchi yao. Sasa nilikuja kwa sababu nilitumwa na rais wangu ambaye salamu zake nilizitoa pale kwenye mkutano ambao ulikuwa unaomboleza na kumwaga, nilizisoma pale, naye alisisitiza mambo hayo hayo ya ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, ushirikiano kati za nchi za Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, jitihada zake za kuleta maelewano pale ambapo kulikuwa na mfarakano katika nchi hizi, katika nchi za Maziwa Makuu, hususan ilipokuwa vita kidogo Uganda kule, wakimbizi walikuja, aliwapa nafasi ya kukaa katika nchi hii.
Ndio.
Kadhalika Rwanda vile vile alifanya hivyo hivyo. Lakini vile vile alichukua mzigo mzito sana wa kusimamia na kusukuma mazungumzo ya kuleta amani katika vita ya Sudan na Sudan ya Kusini. Na mimi nashukuru nilikuwepo wakati makubaliano hayo yalipoafikiwa na mkataba ukawekwa saini katika kiwanja kile ambapo jana tulikuwa tunaomboleza, Nyayo Stadium hapa Nairobi. Hilo nayo ni jambo la kihistoria linalomjengea heshima na sifa katika eneo letu la Afrika Mashariki, lakini na vile vile katika Afrika. Nakumbuka ni mmoja wa wachache ambaye aliweza kushika uongozi wa African Union au Organization of African Unity miaka miwili mfululizo, mara mbili mfululizo anachaguliwa.
Nayo vile vile inadhihirisha uzito wake katika siasa za bara letu.
Naam, jana wakati mkitambulishwa pale, Wakenya walishangilia sana. Hii pengine ni kutokana na kazi kubwa ambayo uliifanya ya kuhakikisha Wakenya wanakuwa wamoja. Pengine sisi tuliokuwa chini huku tuliona walivyotaja jina lako uwanja ukilipuka. Ulijisikiaje mheshimiwa?
Nilihisi kabisa ni kwa sababu nilikuwa mmoja wa timu ile ya watatu waliojaribu kuleta suluhu kulipokuwa na matatizo ya ndani baada ya uchaguzi mwaka 2008, ndio
Ndio.
tukiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, tukishirikiana na Graca Machel, mjane wa Rais Mandela. Tuliombwa tuone kama pande mbili ambazo zilikuwa zinatishia kuanza mapigano baina yao kwa ubishi nani kashinda uchaguzi ule, tuone kama tunaweza kuwafikisha kupata mwafaka baada ya mazungumzo na sisi. Na wanajua nilikuwa nifanya hiyo kazi na waliona matokeo yake. Tulipiga picha pamoja wote tulioshiriki pale pamoja na Rais Kikwete. Nafikiri ndio maana kwa kweli ilikuwa ni hali ngumu sana. Kila upande ulisema umeshinda, hakuna aliyekuwa tayari kubadili msimamo. Wote walikuwa na msimamo mkali, lakini tulipofafanua jinsi rais anaweza kufanya kazi na waziri mkuu, kila mtu akiheshimu madaraka yake, mmoja akiwa mtendaji na mwingine akiwa ndio mtawala, na wakielewana hivyo kwamba inawezekana. Tukatoa mfano wa Tanzania, walitafakari wakakubali, ambayo nayo iliahirisha hofu yoyote ile ya kwamba kungaliweza kuzuka mapigano ya ndani kwa ndani humu ndani ya nchi.
Naam, nirejee tena kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kabla ya kuvunjika ilikuwa ni jumuiya bora ya mfano Afrika. Nadhani haijawahi, hakuna jumuiya ambayo imefikia kiwango kile. Na sasa naona kunakuwa na soko la pamoja la Afrika. Naweza kuwa Afrika Mashariki ndio inatoa darasa kwa Afrika sasa?
Sijui kama soko la Afrika ya Mashariki limekuwa mfano, lakini najua kumekuwa na soko la Afrika Mashariki pamoja na mashariki ya kusini mwa mashariki COMESA, kusini mwa Afrika COMESA.
Ndio. Ndio.
Kuna jitihada za kuimarisha kiuchumi ECOWAS, shirika lile la kushirikiana nchi za Afrika Magharibi, ingawa kule ushirikiano zaidi ni wa kisiasa. Tulitoa msukumo kidogo, maana tulionyesha kwamba inawezekana watu kukubaliana, lakini bado hata katika Afrika ya Mashariki mimi nafikiri tuna safari ndefu sana kabla hatujaimarisha ushirikiano huo wa East African Community.
Ndio. Ndio. Naam. Labda kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, wito wako kwa vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki na uwezo wetu wa kufanya kazi.
Wito wangu kwa kweli ni kuzingatia kwamba wadhihirishe falsafa hiyo ya Mzee Moi ya amani, maana yake ni mshikamano, upendo pamoja na umoja. Wananchi wanaoheshimu sifa hizi watajenga taifa moja, hawatafarakana, hawatazua malumbano, na vijana wakiwa mstari wa mbele katika kuzingatia hoja hii, kasi ya kushirikiana inaweza kuongezeka kuja haraka zaidi. Wakatusukuma na kutuambia wazee, tupisheni sasa, sisi tutasukuma gurudumu la maendeleo haraka zaidi.